Tofauti kati ya fasihi simulizi na andishi. Tunaanza na hoja, fasihi simulizi na fasihi andishi. Katika hoja ya kwanza, uwasilishaji. Fasihi simulizi huwasilishwa kwa njia ya mdomo na vitendo. Andishi huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Fasihi simulizi ni mali ya jamii, hivyo basi hakuna anayeweza kusema ni yake. Fasihi andishi ni mali ya mwandishi aliyeandika kazi hiyo. Fasihi simulizi huweza kubadilika msimulizi anapokuwa jukwani na kuongeza sehemu fulani ama kuondoa. Fasihi andishi, kitabu kilichoandikwa hakibadiliki isipokuwa mwandishi anapoandika upya. Fasihi simulizi huhifadhiwa akilini, ingali fasihi andishi huhifadhiwa vitabuni au katika maandishi. Fasihi simulizi hadhira lazima wawe wakati wa masimulizi, yaani hadhira hai. Wanaitwa hadhira hai kwa sababu hujumuika na msimulizi ama huweza kuchangia kama kuuliza maswali, kupiga makofi. Ingali katika fasihi andishi msomaji ambaye ni hadhira tuli anaweza soma kitabu popote wakati wowote. Hapa ni hadhira tuli kwa sababu hawezi akachangia ambapo mwandishi anapoandika kitabu chake. Fasihi simulizi mtu yeyote anaweza kutunga na kusimulia. Ingali katika andishi mwandishi lazima awe na ujuzi wa kutunga na kuandika pamoja na msomaji awe na uwezo wa kusoma. Fasihi simulizi hutumia wahusika changamano kama vile watu, wanyama, mazimwi. Yaani fasihi simulizi ina aina ya wahusika tofauti kama watu, wanyama. Ingali fasihi andishi hutumia wahusika wanadamu. Fasihi simulizi ni kongwe kuliko andishi, yaani ni ya zamani. Ingali fasihi andishi ni changa, kwani ilichimbuka baada ya fasihi simulizi. Fasihi simulizi ina gharama ndogo, ingali fasihi andishi ina gharama kubwa. Kwa mfano, katika kuhariri na kuchapisha kitabu, mwandishi anagharamika kulipia mambo kama hayo. Jina langu ni Mwalimu Linda. Like and subscribe.